Bwana asifiwe sana. Sadaka ya shukurani, Mariam Joseph Mtikile. Bwana asifiwe sana. Kuna sadaka ya shukurani, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu kwa kupata kibali cha kutoa sadaka ya shukurani. Haleluya. Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la Mlima wa Moto. Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya yote yaliyotokea kwa sababu mimi sikuwepo, lakini namshukuru Mungu. Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya familia ya mama na askofu wangu. Haleluya. Nataka nimshukuru Mungu. Tarehe 1 mwezi wa 3 nikiwa hapa kanisani nilipigiwa simu kwamba mama yangu amevunjika mguu kwenye nyonga. Tarehe 2 niliondoka hapa, tulienda kumpeleka mama hospitali moja ya Makete huko. Tumekaa wiki 2, baada ya wiki 2 nikaambiwa haiwezekani kumwekea POP wala kumwekea ile chuma kulingana na umri wake umepita. Kwa hiyo unatakiwa mgonjwa wako urudi naye nyumbani. Namshukuru Mungu kwa kuwa sijawahi pewa roho ya hofu, nilikuwa na jasiri. Nilirudi naye nyumbani, nimekaa naye nyumbani. Ashukuriwe Mungu. Kumbe yule binti wa kazi tuliokuwa tunakaa naye alikuwa ni mshirikina. Nilipoingia mimi tu nikashangaa yule binti akatoroka. Taarifa nilizokuja kupata kwamba alisema yani akija binti yake namuogopa, naona naongea sana. Baada ya kutoka yule binti nashangaa napata taarifa kwa majirani kwamba tunashukuru kwa kutoka yule binti kwa sababu tulikuwa tunapata tabu sana, alikuwa ni mwanga. Ashukuriwe Mungu. Siku anayotoroka wakati ameshabeba vitu vingine, nikawa nimepata taarifa kwamba anatoka. Nikakuta mzigo mmoja umebaki, nikachukua ule mzigo nikauingiza ndani. Akawa anashindwa kuondoka, ikabidi aje ili aombe yani ule mzigo. Nikamuuliza inakuwaje unatoroka? Anasema nimechoka kukaa hapa. Baada ya kurudi pale mama ndio anaanza kufunguka, anaambia yule binti aliniambia nikikuweza wewe nitakuwa mkubwa, na nikitoka hapa nataka nimalize babu na nani, yani akawa anamuelezea kwamba ni mchawi. Mimi mama alikuwa ameniambia, nikamwambia kwa nini uogope na wewe umeokoka? Unaogopa nini? Kwa ajili ya nini? Shida ya binti nini? Sasa nataka kusema Mungu huyu ninayemjua ndio nilienda naye na ndio alinifanya kuwa rungu lake. Nilipofika pale, ina maana mchawi aliondoka bila hata kuaga. Namshukuru Mungu, mama yangu mguu umeunga, na nilikuwa nimepewa vitisho na kukatishwa tamaa na madaktari kwamba mtu mzima mguu ukivunjika kwenye nyongo kuunga sio rahisi, lakini kwa Bwana imewezekana. Namshukuru Mungu, Mungu anayeonekana mahali popote. Nimetoka hapa lakini Mungu alikuwa pamoja na mimi. Napenda niwashukuru watendakazi shambani mwa Bwana kwa maombi yao. Haya yote yametendeka kwa ajili yao hao. Napenda nimshukuru mchungaji wangu na mwenyekiti wangu Josephat Mbunda na Antoni Mwakibete pamoja na misezi wake, wamekuwa wakinitia moyo sana na kuniombea. Mungu awabariki. Nashukuru sana, nimeenda salama na nimerudi salama. Haijalishi mama yangu hajapata nguvu vizuri, lakini kwa hatua aliyofikia, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kumuinua, umkalishe mtu, umuinue, umpeleke, yani hivyo yani. Lakini ni mpaka nimetoka, mamangu ukimuinua anatembea na gongo. Najua ni Bwana ametenda, kwa sababu haikuwa rahisi sana. Namshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyonitendea. Mungu ametendea mambo mengi sana. Nimefika mahali hapa Mlima wa Moto 2004, lakini nimeshuhudia mara mbili tu, leo ni mara ya tatu. Si kwamba Bwana hajanitendea, lakini naiheshimu hii madhabahu kuliko unavyofikiria wewe. Siwezi kupanda panda bila sababu maalumu, lakini Mungu imenipasa sasa hivi nimshuhudie, maana amenisaidia. Haleluya. Ninawapenda na ninashukuru kwa yote yaliyotokea. Mungu ashukuriwe. Awali ya yote nilikuwa na mpango wa kumshukuru Mungu kwa sababu kabla sijatoka nilikuwa ndio nimetoka Kuhitimu diploma ya uchungaji, lakini kabla ya kufanyiwa sherehe ikawa ndo nimepata hizo taarifa mbaya. Lakini ashukuriwe Mungu kwa hili janga lililotokea, ile sherehe haikufanyika. Tuseme Mungu alikuwa na mpango, imesubiriwa mimi mpaka nimefika mwezi wa 12, itakuwa ni hitimisho na sherehe yangu. Bwana awabariki, ninawapenda sana. Ninataka kusema Mungu atupe moyo wa hodari na ujasiri, hasa kwa familia ya mama na askofu wangu. Mungu awabariki sana.
Amen. Basi tuweze kumsindikiza kwa sadaka yake ya shukrani.